Kama hataki kuwajibika kwa umma, aondoke akakae nyumbani kwake, hakuna atakayemfuata. Mi pale bungeni kuna watu watatu: Halima Mdee, Aida Khenani, Luhaga Mpina. Tuwape maua yao, sina cha kuwadai. Walitekeleza wajibu wa kibunge, japo bungeni hakuchangia Mpina, lakini wote tuliona mchango wake wa maandishi. He is not a lawyer, but it was very well worded. Mpaka nikajiuliza kama ndani ya CCM kuna watu wa namna hii wanaofikiri hivi, hao wengine wametoka wapi?
Ni Boniface Mwabukusi, wakili wa kujitegemea. Anasema kuna mambo yamebaini baada ya mkataba wa bandari za Tanzania na DP World ya Dubai kupitishwa bungeni hivi karibuni. Awali ameungana na Nyikani TV kuwashukuru watazamaji wetu wote, akiwemo dada wa taifa Mange Kimambi. Tunatambua moyo usio na shukrani haufai kuwa sehemu ya mwili wa mwanadamu. Wananchi wengi wamehitaji huduma yetu ili waweze kutoa maoni yao kuhusu suala hili la bandari. Tumeshindwa kuwafikia kutokana na ufinyu wa bajeti zetu, hivyo tunaomba mchango kupitia namba 0765 61 58 58, 0765 61 58 58 au CRDB Bank namba 01 52 71 04 37 900. CRDB Bank namba 01 52 71 04 37 900. Jina linakuja Gordon Frank Kalulunga. Tafadhali ungana nasi katika mahojiano yetu leo hii na wakili msomi Boniface Mwabukusi.
Kwa hiyo moja, kwanza mimi nianze kuwapongeza na kuwashukuru wadau mbalimbali. Kwanza huyo mtu Mungu aliyemgusa na kuuvujisha huo mkataba, huyo mtu ni malaika, hasemwi wala hapongeza, lakini anasema huyu ndio mzalendo. Hii inaonyesha kwamba hata kama tunaitizama serikali yetu kwa namna tofauti, lakini bado tuna wazalendo, tuna watu wa Mungu ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo mimi kipekee sana namshukuru huyo mhusika, lakini vile vile namshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kwanza kuendelea kutupa uzima, kuwepo, kutuwezesha kuwepo, kwa sababu hii ni baraka na neema kuwepo, ambapo sasa ni wakati ambao sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba hatutaruhusu serikali yetu, hatutaruhusu bunge letu kuidhinisha makubaliano yoyote ambayo yanakwenda kutuweka kwenye kitanzi walichotuingiza kwenye mikataba ya madini, mikataba ya ubinafsishaji wa vitu kama Ngorongoro kule walikofanya. Kwa hiyo waelewe, na vile vile niwashukuru wadau wote wengi kwa kupokea ule wito, kwa sababu sisi tunachofanya ni uragbishi, tunafanya advocacy, watu wajue hii elimu yetu sio ya pesa. Huwezi kuwa wakili ukatarajia kuwa tajiri. Mimi ninavyoielewa, kazi yetu mimi ninavyofanya, kwa hiyo 99% ni kazi za kujitolea. Kwa hiyo nina wajibu kwa taifa langu, na ninapotekeleza wajibu huu ninatekeleza bila hiana, hofu wala woga. Kwa hiyo sitarajii mtu yoyote aendelee kunitisha, wala mtu yoyote asije akafikiri kwamba mimi ni mtu ninayetishika au kubabaika. Sitatishwa wala sitababaishwa, kwa sababu nimeusoma mkataba na ninajua ninachokisema. Na kabla ya kuendelea kutoa maoni yangu, niseme kwamba serikali ielewe kwamba uhalali wake na madaraka yake na nguvu zake inazipata toka kwa umma. Hii ndio context au haya ndio majumuisho ya ibara ya 8 kifungu cha kwanza A B C. Serikali inawajibika kwetu. Kwa hiyo kama mtumishi yoyote au kama kiongozi yoyote wa kuchaguliwa kuanzia level ya diwani au mwenyekiti wa mtaa mpaka rais, kama hataki kuwajibishwa, kama hataki kuwajibika kwa umma, aondoke akakae nyumbani kwake, hakuna atakayemfuata.
Lakini yoyote anayekaa kwenye ofisi ya umma tutamwambia, sio uhaini, tutakwambia kwamba hili sio sahihi, hili halijakidhi sheria zetu, kwa sababu msingi wa bunge, msingi wa serikali yetu unatokana na katiba na sheria. Kwa hiyo mamlaka zote walizonazo ni zile tu tulizowapa kisheria, hawana mamlaka zaidi. Kwa hiyo tunalopiga kelele, wengi wasilipotoshe, tunakataa mikataba inayolinyonya na kuliibia taifa infinity. Hatukatai mkataba unaozingatia maslahi ya pande zote mbili, ya mwekezaji na nchi. Huwezi ukawa na mkataba ambao unasema ni wa rasilimali ya asili alafu unakuwa unilateral ambao huwezi kuona ni kwa sehemu gani maslahi ya taifa yetu yamezingatiwa. Jambo lingine, kumekuwa na upotoshaji ambao anaufanya waziri mwenye dhamana kwa makusudi. Kuna baadhi ya watu sehemu akienda anawaambia watu ni makubaliano, sio mkataba. Sehemu zingine anasema ni mkataba, tumesikia maoni ya wananchi, tutayazingatia, bila kueleza atayazingatia wapi, kwa sababu bunge limekwisha pitisha. Na kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mwaka 2017 inayohusu unconscionable terms kwenye mikataba, sio waziri anayerekebisha, inatakiwa irudi bungeni. Bunge siliko Dodoma, wanasubiri bunge lipi kurudi? Ukisoma ile sheria, ukisoma kifungu cha 5(1) na kuendelea, ukasoma kifungu cha 6(1) na kuendelea, utaona kabisa kinaelekeza namna gani kunapokuwa na unconscionable terms kwenye mkataba, bunge letu lina mamlaka ya kuupitia tena. Lakini ajabu, waziri yuko Mwanza anazungumza tofauti, yuko mbele ya viongozi wa dini anazungumza tofauti. Lakini ninachotaka kumwambia waziri Mbarawa atusikilize. Hata akienda kufanya press conference juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, hakitabadili makokoro na matakataka yaliyomo kwenye mkataba huo bila huo mkataba kuwa reviewed. Na sielewi ni kwa nini hawataki kupokea maoni, sielewi. Wanaogopa nini kupokea maoni ya watu? Kwa nini hawataki kurekebisha? Wamemwahidi nini huyo mtu? Jambo lingine ambalo nimeliona ambalo ni silent feature, upotoshaji mwingine, wanawadanganya Watanzania kwamba eti mkataba huu serikali hii inapenda uwazi ikauweka mkataba huu kwa umma. Watanzania wasisahau kwamba aliyevujisha huu mkataba haukuwekwa kwa mujibu wa sheria. Sheria inataka mikataba inayogusa rasilimali ya nchi lazima itangazwe kwenye vyombo vyote vya habari, lazima iwekwe wazi kwa public kuifikia, na ni duty ambayo serikali imepewa. Mkataba huu haujatangazwa popote wala haujawekwa kwenye website yoyote, na wabunge walipewa ndani ya kikao cha bunge. Mkataba tata kama ule ndani ya hicho kikao cha bunge, hebu fikiria, ili ndio uelewe una bunge la namna gani. Kule ndani ya bunge kule kuna kipindi cha waziri kuwasilisha hoja ya azimio, kuna kipindi cha kamati kuwasilisha, na wote tulikuwa tunashuhudia. Alafu wabunge wote eti kwa ule muda wa masaa matatu mangapi wajadili mkataba kama ule na kuadvise serikali. Kuna upotoshaji mwingine wa makusudi wanaowadanganya watu kwamba eti walitoa wito. Ndugu zangu, hao wenzetu sijui wana akili gani au sijui wanatuona Watanzania kwa namna gani.
Kwa nini unaita upotoshaji?
Naita upotoshaji kwa sababu gani? Bunge linadai lilitoa wito wa wadau kuja. Unajua mkataba kama huu una wadau wa moja kwa moja kwa sababu umetamka unahusu bahari, unahusu maziwa, unahusu na economic strategic zones. Unapozungumza maziwa, kumbuka kuna mtu anatakiwa atoke Mbamba Bay, kuna mtu anatakiwa atoke Itungi, kuna mtu anatakiwa atoke Kibirizi Kigoma, kuna mtu anatakiwa atoke Kagera, Kuna mtu anatakiwa atoke Musoma, kuna mtu anatakiwa atoke Ukerewe. Wametoa tangazo la kuita watu saa 7 mchana siku ya tarehe 5. Watu wanatakiwa kuja kutoa maoni tarehe 6 saa 7 mchana. Hata tungesafiri kwa ungo, hakuna mtu ambaye angeweza kufanya kazi. Nakumbuka kule kwenye bunge, website ya bunge, baada ya kuweka mkataba kama sheria inavyotaka, wao waliweka azimio kabla hata bunge haijapitisha. Azimio lilikuwa limeshaandaliwa la kuridhia. Wewe ukuona hiyo ni ajabu? Wakaliondoa kwa haraka. Mkataba huu unaita watu kuja kutoa maoni, huo mkataba hujauweka. Atakuja kutoa maoni kutoka wapi? Kupiga ramli? Ili mtu atoe maoni lazima awe clearly notified. Maoni yanahusu nini? Apate ule mkataba kwa lugha anayoielewa. Hilo halikufanyika. Lakini ajabu, tunaona wabunge wanashambulia watu wanaotoa maoni. Juzi nimesikia unajua kuna ile sheria tulikuwa zamani tulikuwa tunaita sheria ya Mzee Simpasa, ile sheria wakati ule ni mbunge. Ile sheria ilitumika sana, ukiona ile migogoro ya kina Masilingi, migogoro ya kina Mzee Reginald Mengi na nani, bunge lilijitungia sheria, yani bunge likajigeuza kuwa na mahakama yake na nguvu zake, alafu linataka tukilikosoa tulitishe. Bunge ni kinyago tulichokichonga sisi, haliwezi kututisha. Hatutababaishwa. Mamlaka ya kikatiba tuliyotoa, mtu wa kusikiliza kesi na kufanya maamuzi ni mahakama na tribunals zilizo na mabaraza yaliyoundwa kwa mujibu wa sheria, sio bunge. Bunge kazi yake kutunga sheria.
Linawatishaje watu wa maoni?
Juzi nimesikia linasema wabunge wanajadiliana namna ya kumuita Dr. Wilbrod Slaa. Dr. Wilbrod Slaa is a bona fide whistleblower. Badala ya kupongezwa kwa bunge lililotepeta na kushindwa kutekeleza wajibu wake, linamtisha. Litamtisha nani? Nani alimpa mamlaka ya bunge kuwa mahakama na kuwa na chombo chake cha kukamata raia nje ya bunge?
Katika hayo unayoyasema, huoni kwamba na wewe pia wanaweza kuazimia kwamba kukuita bunge?
Mimi likiniita siendi, kwa sababu mimi siwezi kuitwa na chombo haramu. Huwezi ukawa hakimu, jaji, prosecutor, polisi we mwenyewe. Siwezi kwenda, mimi najitambua, siwezi kwenda. Uje hapo nichukue, niambie unanichukua kwa mpaka gani? Bunge lina wajibu wa kujitungia sheria, ndivyo katiba inavyosema, sheria zake za ndani, namna ya kufanya shughuli zake. Haiwezi kujigeuza kuwa mahakama, kujigeuza kuwa prosecutor na wapelelezi. Linashindwa kutekeleza wajibu wake wa msingi wa kikatiba, linaanza kutisha Watanzania. Mimi nawaambia Watanzania, tusiogope. Mungu yuko upande wa umma, kwa sababu Mungu alituumba Tanganyika sio kwa bahati mbaya. Alituweka kwenye pande hili la ardhi, akaturithisha bahari. Bahari ni urithi wa asili tuliopewa na Mungu, hautaondoka tukisimama kwenye nafasi yetu, kwa sababu aliyetuumba hakutuumba kwa bahati mbaya kuwa Watanganyika.
Kwa nini unaizungumzia sana Tanganyika wakati jambo hili linaonekana si jambo jema sana katika nchi yetu na utamaduni wetu?
Utamaduni, njoo nikwambie kitu kimoja. Kuna hofu za kijinga wanazopangiwa watu. Kwa mfano, ukitamka Tanganyika unaonekana mbaguzi, ukitamka Zanzibar we mzalendo. Hii ni kasumba ya kijinga. Mimi ni Mtanganyika na huwezi kubadilisha hilo, na wala sio uhaini kutetea maslahi ya Tanganyika katika muungano. Muungano unavunjika. Kwa hiyo yoyote yale tunaofanya lazima yazingatie maslahi ya pande zote mbili. Huwezi kuwekeza. Tunachokataa sio uwekezaji, lakini uwekezaji ambao unaweka mazingira mabaya ya kimkataba ambayo yanamfunga Tanganyika milele. Ndicho hicho hicho kilichofika bungeni. Kwa hiyo moja, kwanza mimi nianze kuwapongeza na kuwashukuru wadau mbalimbali. Kwanza huyo mtu Mungu aliyemgusa na kuuvujisha huo mkataba, huyo mtu ni malaika, hasemwi wala hapongeza, lakini anasema huyu ndio mzalendo. Hii inaonyesha kwamba hata kama tunaitizama serikali yetu kwa namna tofauti, lakini bado tuna wazalendo, tuna watu wa Mungu ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo mimi kipekee sana namshukuru huyo mhusika, lakini vile vile namshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kwanza kuendelea kutupa uzima, Kuwepo, kutuwezesha kuwepo, kwa sababu hii ni baraka na neema kuwepo, ambapo sasa ni wakati ambao sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba hatutaruhusu serikali yetu, hatutaruhusu bunge letu kuidhinisha makubaliano yoyote ambayo yanakwenda kutuweka kwenye kitanzi walichotuingiza kwenye mikataba ya madini, mikataba ya ubinafsishaji wa vitu kama Ngorongoro kule walikofanya. Kwa hiyo waelewe, na vile vile ni washukuru wadau wote wengi kwa kupokea ule wito, kwa sababu sisi tunachofanya ni uragbishi, tunafanya advocacy, watu wajue hii elimu yetu sio ya pesa. Huwezi kuwa wakili ukatarajia kuwa tajiri. Mimi ninavyoielewa, kazi yetu mimi ninavyofanya, kwa hiyo 99% ni kazi za kujitolea. Kwa hiyo nina wajibu kwa taifa langu, na ninapotekeleza wajibu huu ninatekeleza bila hiana, hofu wala woga. Kwa hiyo sitarajii mtu yoyote aendelee kunitisha, wala mtu yoyote asije akafikiri kwamba mimi ni mtu ninayetishika au kubabaika. Sitatishwa wala sitababaishwa, kwa sababu nimeusoma mkataba na ninajua ninachokisema. Na kabla ya kuendelea kutoa maoni yangu, niseme kwamba serikali ielewe kwamba uhalali wake na madaraka yake na nguvu zake inazipata toka kwa umma. Hii ndio context au haya ndio majumuisho ya ibara ya 8 kifungu cha kwanza A, B, C. Serikali inawajibika kwetu. Kwa hiyo kama mtumishi yoyote au kama kiongozi yoyote wa kuchaguliwa kuanzia level ya diwani au mwenyekiti wa mtaa mpaka rais, kama hataki kuwajibishwa, kama hataki kuwajibika kwa umma, aondoke akakae nyumbani kwake, hakuna atakayemfuata. Lakini yoyote anayekaa kwenye ofisi ya umma tutamwambia, sio uhaini, tutakwambia kwamba hili sio sahihi, hili halijakidhi sheria zetu. Kwa sababu msingi wa bunge, msingi wa serikali yetu unatokana na katiba na sheria. Kwa hiyo mamlaka zote walizonazo ni zile tu tulizowapa kisheria, hawana mamlaka zaidi. Kwa hiyo tunalopiga kelele, wengi wasilipotoshe, tunakataa mikataba inayolinyonya na kuliibia taifa infinity. Hatukatai mkataba unaozingatia maslahi ya pande zote mbili, ya mwekezaji na nchi. Huwezi ukawa na mkataba ambao unasema ni wa rasilimali ya asili, alafu unakuwa unilateral ambao huwezi kuona ni kwa sehemu gani maslahi ya taifa yetu yamezingatiwa. Jambo lingine, kumekuwa na upotoshaji ambao anaufanya waziri mwenye dhamana kwa makusudi. Kuna baadhi ya watu sehemu akienda anawaambia watu ni makubaliano, sio mkataba. Sehemu zingine anasema ni mkataba, tumesikia maoni ya wananchi, tutayazingatia, bila kueleza atayazingatia wapi, kwa sababu bunge limekwisha pitisha. Na kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mwaka 2017 inayohusu unconscionable terms kwenye mikataba, sio waziri anayerekebisha, inatakiwa irudi bungeni. Bunge siliko Dodoma, wanasubiri bunge lipi kurudi? Ukisoma ile sheria, ukisoma kifungu cha 5(1) na kuendelea, ukasoma kifungu cha 6(1) na kuendelea, utaona kabisa kinaelekeza namna gani kunapokuwa na unconscionable terms kwenye mkataba, bunge letu lina mamlaka ya kuupitia tena. Lakini ajabu, waziri yuko Mwanza anazungumza tofauti, yuko mbele ya viongozi wa dini anazungumza tofauti. Lakini ninachotaka kumwambia waziri Mbarawa atusikilize. Hata akienda kufanya press conference juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, hakitabadili makokoro na matakataka yaliyomo kwenye mkataba huo bila huo mkataba kuwa reviewed. Na sielewi ni kwa nini hawataki kupokea maoni, sielewi. Wanaogopa nini kupokea maoni ya watu? Kwa nini hawataki kurekebisha? Wamemwahidi nini huyo mtu?
Jambo lingine ambalo nimeliona ambalo ni silent feature, upotoshaji mwingine wanawadanganya Watanzania kwamba eti mkataba huu serikali hii inapenda uwazi ikauweka mkataba huu kwa umma. Watanzania wasisahau kwamba aliyevujisha huu mkataba haukuwekwa kwa mujibu wa sheria. Sheria inataka mikataba inayogusa rasilimali ya nchi lazima itangazwe kwenye vyombo vyote vya habari, lazima iwekwe wazi kwa public kuifikia, na ni duty ambayo serikali imepewa. Mkataba huu haujatangazwa popote wala haujawekwa kwenye website yoyote, na wabunge walipewa ndani ya kikao cha bunge. Mkataba tata kama ule ndani ya hicho kikao cha bunge, hebu fikiria, ili ndio uelewe una bunge la namna gani. Kule ndani ya bunge kule kuna kipindi cha waziri kuwasilisha hoja ya azimio, kuna kipindi cha kamati kuwasilisha, na wote tulikuwa tunashuhudia. Alafu wabunge wote eti kwa ule muda wa masaa matatu mangapi wajadili mkataba kama ule na kuadvise serikali. Kuna upotoshaji mwingine wa makusudi wanaowadanganya watu kwamba eti walitoa wito. Ndugu zangu, hao wenzetu sijui wana akili gani au sijui wanatuona Watanzania kwa namna gani.
Kwa nini unaita upotoshaji?
Naita upotoshaji kwa sababu gani? Bunge linadai lilitoa wito wa wadau kuja. Unajua mkataba kama huu una wadau wa moja kwa moja, kwa sababu umetamka unahusu bahari, unahusu maziwa, unahusu na economic strategic zones. Unapozungumza maziwa, kumbuka kuna mtu anatakiwa atoke Mbamba Bay, kuna mtu anatakiwa atoke Itungi, kuna mtu anatakiwa atoke Kibirizi Kigoma, kuna mtu anatakiwa atoke Kagera, kuna mtu anatakiwa atoke Musoma, kuna mtu anatakiwa atoke Ukerewe. Wametoa tangazo la kuita watu saa 7 mchana siku ya tarehe 5. Watu wanatakiwa kuja kutoa maoni tarehe 6 saa 7 mchana. Hata tungesafiri kwa ungo, hakuna mtu ambaye angeweza kufanya kazi. Nakumbuka kule kwenye bunge, website ya bunge, baada ya kuweka mkataba kama sheria inavyotaka, wao waliweka azimio kabla hata bunge haijapitisha. Azimio lilikuwa limeshaandaliwa la kuridhia. Wewe ukuona hiyo ni ajabu? Wakaliondoa kwa haraka. Mkataba huu unaita watu kuja kutoa maoni, huo mkataba hujauweka. Atakuja kutoa maoni kutoka wapi? Kupiga ramli? Ili mtu atoe maoni lazima awe clearly notified, maoni yanahusu nini, apate ule mkataba kwa lugha anayoielewa. Hilo halikufanyika. Lakini ajabu, tunaona wabunge wanashambulia watu wanaotoa maoni. Juzi nimesikia unajua kuna ile sheria tulikuwa zamani tulikuwa tunaita sheria ya mzee Simpasa. Ile sheria wakati ule ni mbunge. Ile sheria ilitumika sana, ukiona ile migogoro ya kina Masilingi, migogoro ya kina mzee Reginald Mengi na nani, bunge lilijitungia sheria, yani bunge likajigeuza kuwa na mahakama yake na nguvu zake, alafu linataka tukilikosoa tulitishe. Bunge ni kinyago tulichokichonga sisi, haliwezi kututisha. Hatutababaishwa. Mamlaka ya kikatiba tuliyotoa, mtu wa kusikiliza kesi na kufanya maamuzi ni mahakama na tribunals zilizo na mabaraza yaliyoundwa kwa mujibu wa sheria, sio bunge. Bunge kazi yake kutunga sheria.
Linawatishaje watu wa maoni?
Juzi nimesikia linasema wabunge wanajadiliana namna ya kumuita Dr. Wilbrod Slaa. Dr. Wilbrod Slaa is a bona fide whistleblower. Badala ya kupongezwa kwa bunge lililotepeta na kushindwa kutekeleza wajibu wake, linamtisha. Litamtisha nani? Nani alimpa mamlaka ya bunge kuwa mahakama na kuwa na chombo chake cha kukamata raia nje ya bunge?
Katika hayo unayoyasema, huoni kwamba na wewe pia wanaweza kuazimia kwamba kukuita bunge?
Mimi likiniita siendi, kwa sababu mimi siwezi kuitwa na chombo haramu. Huwezi ukawa hakimu, jaji, prosecutor, polisi we mwenyewe.
Siwezi kwenda, mimi najitambua, siwezi kwenda. Uje hapo nichukue, niambie unanichukua kwa mpaka gani? Bunge lina wajibu wa kujitungia sheria, ndivyo katiba inavyosema, sheria zake za ndani, namna ya kufanya shughuli zake. Haiwezi kujigeuza kuwa mahakama, kujigeuza kuwa prosecutor na wapelelezi. Linashindwa kutekeleza wajibu wake wa msingi wa kikatiba, linaanza kutisha Watanzania. Mimi nawaambia Watanzania, tusiogope. Mungu yuko upande wa umma, kwa sababu Mungu alituumba Tanganyika sio kwa bahati mbaya. Alituweka kwenye pande hili la ardhi, akaturithisha bahari. Bahari ni urithi wa asili tuliopewa na Mungu, hautaondoka tukisimama kwenye nafasi yetu, kwa sababu aliyetuumba hakutuumba kwa bahati mbaya kuwa Tanganyika.
Kwa nini unaizungumzia sana Tanganyika wakati jambo hili linaonekana si jambo jema sana katika nchi yetu na utamaduni wetu?
Utamaduni, njoo nikwambie kitu kimoja. Kuna hofu za kijinga wanazopangiwa watu. Kwa mfano, ukitamka Tanganyika unaonekana mbaguzi. Ukitamka Zanzibar we mzalendo. Hii ni kasumba ya kijinga. Mimi ni Mtanganyika na huwezi kubadilisha hilo, na wala sio uhaini kutetea maslahi ya Tanganyika katika muungano. Muungano unavunjika. Kwa hiyo yoyote yale tunaofanya lazima yazingatie maslahi ya pande zote mbili. Huwezi kuwekeza. Tunachokataa sio uwekezaji, lakini uwekezaji ambao unaweka mazingira mabaya ya kimkataba ambayo yanamfunga Tanganyika milele. Ndicho hicho hicho kilichofika bungeni. Kwa hiyo moja, kwanza mimi nianze kuwapongeza na kuwashukuru wadau mbalimbali. Kwanza huyo mtu Mungu aliyemgusa na kuuvujisha huo mkataba, huyo mtu ni malaika, hasemwi wala hapongeza, lakini anasema huyu ndio mzalendo. Hii inaonyesha kwamba hata kama tunaitizama serikali yetu kwa namna tofauti, lakini bado tuna wazalendo, tuna watu wa Mungu ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo mimi kipekee sana namshukuru huyo mhusika, lakini vile vile namshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kwanza kuendelea kutupa uzima, kuwepo, kutuwezesha kuwepo, kwa sababu hii ni baraka na neema kuwepo, ambapo sasa ni wakati ambao sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba hatutaruhusu serikali yetu, hatutaruhusu bunge letu kuidhinisha makubaliano yoyote ambayo yanakwenda kutuweka kwenye kitanzi walichotuingiza kwenye mikataba ya madini, mikataba ya ubinafsishaji wa vitu kama Ngorongoro kule walikofanya. Kwa hiyo waelewe, na vile vile ni washukuru wadau wote wengi kwa kupokea ule wito, kwa sababu sisi tunachofanya ni uragbishi, tunafanya advocacy, watu wajue hii elimu yetu sio ya pesa. Huwezi kuwa wakili ukatarajia kuwa tajiri. Mimi ninavyoielewa kazi yetu mimi ninavyofanya kwa hiyo 99% ni kazi za kujitolea. Kwa hiyo nina wajibu kwa taifa langu, na ninapotekeleza wajibu huu ninatekeleza bila hiana, hofu wala woga. Kwa hiyo sitarajii mtu yoyote aendelee kunitisha, wala mtu yoyote asije akafikiri kwamba mimi ni mtu ninayetishika au kubabaika. Sitatishwa wala sitababaishwa, kwa sababu nimeusoma mkataba na ninajua ninachokisema. Na kabla ya kuendelea kutoa maoni yangu, niseme kwamba serikali ielewe kwamba uhalali wake na madaraka yake na nguvu zake inazipata toka kwa umma. Hii ndio context au haya ndio majumuisho ya ibara ya 8 kifungu cha kwanza A B C. Serikali inawajibika kwetu. Kwa hiyo kama mtumishi yoyote au kama kiongozi yoyote wa kuchaguliwa kuanzia level ya diwani au mwenyekiti wa mtaa mpaka rais, kama hataki kuwajibishwa, kama hataki kuwajibika kwa umma, aondoke akakae nyumbani kwake, hakuna atakayemfuata. Lakini yoyote anayekaa kwenye ofisi ya umma tutamwambia, sio uhaini, tutakwambia kwamba hili sio sahihi, hili halijakidhi sheria zetu. Kwa sababu msingi wa bunge, msingi wa serikali yetu unatokana na katiba na sheria.
Kwa hiyo mamlaka zote walizonazo ni zile tu tulizowapa kisheria, hawana mamlaka zaidi. Kwa hiyo tunalopiga kelele, wengi wasilipotoshe, tunakataa mikataba inayolinyonya na kuliibia taifa infinity. Hatukatai mkataba unaozingatia maslahi ya pande zote mbili, ya mwekezaji na nchi. Huwezi ukawa na mkataba ambao unasema ni wa rasilimali ya asili alafu unakuwa unilateral ambao huwezi kuona ni kwa sehemu gani maslahi ya taifa yetu yamezingatiwa. Jambo lingine, kumekuwa na upotoshaji ambao anaufanya waziri mwenye dhamana kwa makusudi. Kuna baadhi ya watu sehemu akienda anawaambia watu ni makubaliano, sio mkataba. Sehemu zingine anasema ni mkataba, tumesikia maoni ya wananchi, tutayazingatia, bila kueleza atayazingatia wapi, kwa sababu bunge limekwisha pitisha. Na kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mwaka 2017 inayohusu unconscionable terms kwenye mikataba, sio waziri anayerekebisha, inatakiwa irudi bungeni. Bunge siliko Dodoma, wanasubiri bunge lipi kurudi? Ukisoma ile sheria, ukisoma kifungu cha 5(1) na kuendelea, ukasoma kifungu cha 6(1) na kuendelea, utaona kabisa kinaelekeza namna gani kunapokuwa na unconscionable terms kwenye mkataba, bunge letu lina mamlaka ya kuupitia tena. Lakini ajabu, waziri yuko Mwanza anazungumza tofauti, yuko mbele ya viongozi wa dini anazungumza tofauti. Lakini ninachotaka kumwambia waziri Mbarawa atusikilize. Hata akienda kufanya press conference juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, hakitabadili makokoro na matakataka yaliyomo kwenye mkataba huo bila huo mkataba kuwa reviewed. Na sielewi ni kwa nini hawataki kupokea maoni, sielewi. Wanaogopa nini kupokea maoni ya watu? Kwa nini hawataki kurekebisha? Wamemwahidi nini huyo mtu? Jambo lingine ambalo nimeliona ambalo ni silent feature, upotoshaji mwingine wanawadanganya Watanzania kwamba eti mkataba huu serikali hii inapenda uwazi ikauweka mkataba huu kwa umma. Watanzania wasisahau kwamba aliyevujisha huu mkataba haukuwekwa kwa mujibu wa sheria. Sheria inataka mikataba inayogusa rasilimali ya nchi lazima itangazwe kwenye vyombo vyote vya habari, lazima iwekwe wazi kwa public kuifikia, na ni duty ambayo serikali imepewa. Mkataba huu haujatangazwa popote wala haujawekwa kwenye website yoyote, na wabunge walipewa ndani ya kikao cha bunge. Mkataba tata kama ule ndani ya hicho kikao cha bunge, hebu fikiria, ili ndio uelewe una bunge la namna gani. Kule ndani ya bunge kule kuna kipindi cha waziri kuwasilisha hoja ya azimio, kuna kipindi cha kamati kuwasilisha, na wote tulikuwa tunashuhudia. Alafu wabunge wote eti kwa ule muda wa masaa matatu mangapi wajadili mkataba kama ule na kuadvise serikali. Kuna upotoshaji mwingine wa makusudi wanaowadanganya watu kwamba eti walitoa wito. Ndugu zangu, hao wenzetu sijui wana akili gani au sijui wanatuona Watanzania kwa namna gani.
Kwa nini unaita upotoshaji?
Naita upotoshaji kwa sababu gani? Bunge linadai lilitoa wito wa wadau kuja. Unajua mkataba kama huu una wadau wa moja kwa moja kwa sababu umetamka unahusu bahari, unahusu maziwa, unahusu na economic strategic zones. Unapozungumza maziwa, kumbuka kuna mtu anatakiwa atoke Mbamba Bay, kuna mtu anatakiwa atoke Itungi, kuna mtu anatakiwa atoke Kibirizi Kigoma, kuna mtu anatakiwa atoke Kagera, kuna mtu anatakiwa atoke Musoma, kuna mtu anatakiwa atoke Ukerewe. Wametoa tangazo la kuita watu saa 7 mchana siku ya tarehe 5. Watu wanatakiwa kuja kutoa maoni tarehe 6 saa 7 mchana. Hata tungesafiri kwa ungo, hakuna mtu ambaye angeweza kufanya kazi. Nakumbuka kule kwenye bunge, website ya bunge, baada ya kuweka mkataba kama sheria inavyotaka, wao waliweka azimio kabla hata bunge haijapitisha. Azimio lilikuwa limeshaandaliwa la kuridhia. Wewe ukuona hiyo ni ajabu? Wakaliondoa kwa haraka. Mkataba huu unaita watu kuja kutoa maoni, huo mkataba hujauweka. Atakuja kutoa maoni kutoka wapi? Kupiga ramli? Ili mtu atoe maoni lazima awe clearly notified. Maoni yanahusu nini? Apate ule mkataba kwa lugha anayoielewa. Hilo halikufanyika. Lakini ajabu, tunaona wabunge wanashambulia watu wanaotoa maoni. Juzi nimesikia unajua kuna ile sheria tulikuwa zamani tulikuwa tunaita sheria ya mzee Simpasa, ile sheria wakati ule ni mbunge. Ile sheria ilitumika sana, ukiona ile migogoro ya kina Masilingi, migogoro ya kina mzee Reginald Mengi na nani, bunge lilijitungia sheria, yani bunge likajigeuza kuwa na mahakama yake na nguvu zake, alafu linataka tukilikosoa tulitishe. Bunge ni kinyago tulichokichonga sisi, haliwezi kututisha. Hatutababaishwa. Mamlaka ya kikatiba tuliyotoa mtu wa kusikiliza kesi na kufanya maamuzi ni mahakama na tribunals zilizo na mabaraza yaliyoundwa kwa mujibu wa sheria, sio bunge. Bunge kazi yake kutunga sheria.
Linawatishaje watu wa maoni?
Juzi nimesikia linasema wabunge wanajadiliana namna ya kumuita Dr. Wilbrod Slaa. Dr. Wilbrod Slaa is a bona fide whistleblower. Badala ya kupongezwa kwa bunge lililotepeta na kushindwa kutekeleza wajibu wake, linamtisha. Litamtisha nani? Nani alimpa mamlaka ya bunge kuwa mahakama na kuwa na chombo chake cha kukamata raia nje ya bunge?
Katika hayo unayoyasema, huoni kwamba na wewe pia wanaweza kuazimia kwamba kukuita bunge?
Mimi likiniita siendi, kwa sababu mimi siwezi kuitwa na chombo haramu. Huwezi ukawa hakimu, jaji, prosecutor, polisi we mwenyewe. Siwezi kwenda, mimi najitambua, siwezi kwenda. Uje hapo nichukue, niambie unanichukua kwa mpaka gani? Bunge lina wajibu wa kujitungia sheria, ndivyo katiba inavyosema, sheria zake za ndani, namna ya kufanya shughuli zake. Haiwezi kujigeuza kuwa mahakama, kujigeuza kuwa prosecutor na wapelelezi. Linashindwa kutekeleza wajibu wake wa msingi wa kikatiba, linaanza kutisha Watanzania. Mimi nawaambia Watanzania, tusiogope. Mungu yuko upande wa umma, kwa sababu Mungu alituumba Tanganyika sio kwa bahati mbaya. Alituweka kwenye pande hili la ardhi, akaturithisha bahari. Bahari ni urithi wa asili tuliopewa na Mungu, hautaondoka tukisimama kwenye nafasi yetu, kwa sababu aliyetuumba hakutuumba kwa bahati mbaya kuwa Watanganyika.
Kwa nini unaizungumzia sana Tanganyika wakati jambo hili linaonekana si jambo jema sana katika nchi yetu na utamaduni wetu?
Utamaduni, njoo nikwambie kitu kimoja. Kuna hofu za kijinga wanazopangiwa watu. Kwa mfano, ukitamka Tanganyika unaonekana mbaguzi, ukitamka Zanzibar we mzalendo. Hii ni kasumba ya kijinga. Mimi ni Mtanganyika na huwezi kubadilisha hilo, na wala sio uhaini kutetea maslahi ya Tanganyika katika muungano. Muungano unavunjika. Kwa hiyo yoyote yale tunaofanya lazima yazingatie maslahi ya pande zote mbili. Huwezi kuwekeza. Tunachokataa sio uwekezaji, lakini uwekezaji ambao unaweka mazingira mabaya ya kimkataba ambayo yanamfunga Tanganyika milele. Ndicho hicho hicho kilichofika bungeni. Kwa hiyo moja, kwanza mimi nianze kuwapongeza na kuwashukuru wadau mbalimbali. Kwanza huyo mtu Mungu aliyemgusa na kuuvujisha huo mkataba, huyo mtu ni malaika, hasemwi wala hapongeza, lakini anasema huyu ndio mzalendo. Hii inaonyesha kwamba hata kama tunaitizama serikali yetu kwa namna tofauti, lakini bado tuna wazalendo, tuna watu wa Mungu ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo mimi kipekee sana namshukuru huyo mhusika, lakini vile vile namshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kwanza kuendelea kutupa uzima, kuwepo, kutuwezesha kuwepo, kwa sababu hii ni baraka na neema kuwepo, ambapo sasa ni wakati ambao sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba hatutaruhusu serikali yetu, hatutaruhusu bunge letu kuidhinisha makubaliano yoyote ambayo yanakwenda kutuweka kwenye kitanzi walichotuingiza kwenye mikataba ya madini, mikataba ya ubinafsishaji wa vitu kama Ngorongoro kule walikofanya. Kwa hiyo waelewe, na vile vile niwashukuru wadau wote wengi kwa kupokea ule wito, kwa sababu sisi tunachofanya ni uragbishi, tunafanya advocacy, watu wajue hii elimu yetu sio ya pesa. Huwezi kuwa wakili ukatarajia kuwa tajiri. Mimi ninavyoielewa, kazi yetu mimi ninavyofanya kwa hiyo 99% ni kazi za kujitolea. Kwa hiyo nina wajibu kwa taifa langu, na ninapotekeleza wajibu huu ninatekeleza bila hiana, hofu wala woga. Kwa hiyo sitarajii mtu yoyote aendelee kunitisha, wala mtu yoyote asije akafikiri kwamba mimi ni mtu ninayetishika au kubabaika. Sitatishwa wala sitababaishwa, kwa sababu nimeusoma mkataba na ninajua ninachokisema. Na kabla ya kuendelea kutoa maoni yangu, niseme kwamba serikali ielewe kwamba uhalali wake na madaraka yake na nguvu zake inazipata toka kwa umma. Hii ndio context au haya ndio majumuisho ya ibara ya 8 kifungu cha kwanza A, B, C. Serikali inawajibika kwetu. Kwa hiyo kama mtumishi yoyote au kama kiongozi yoyote wa kuchaguliwa kuanzia level ya diwani au mwenyekiti wa mtaa mpaka rais, kama hataki kuwajibishwa, kama hataki kuwajibika kwa umma, aondoke akakae nyumbani kwake, hakuna atakayemfuata. Lakini yoyote anayekaa kwenye ofisi ya umma tutamwambia, sio uhaini, tutakwambia kwamba hili sio sahihi, hili halijakidhi sheria zetu. Kwa sababu msingi wa bunge, msingi wa serikali yetu unatokana na katiba na sheria. Kwa hiyo mamlaka zote walizonazo ni zile tu tulizowapa kisheria, hawana mamlaka zaidi. Kwa hiyo tunalopiga kelele, wengi wasilipotoshi, tunakataa mikataba inayolinyonya na kuliibia taifa infinity. Hatukatai mkataba unaozingatia maslahi ya pande zote mbili, ya mwekezaji na nchi. Huwezi ukawa na mkataba ambao unasema ni wa rasilimali ya asili alafu unakuwa unilateral ambao huwezi kuona ni kwa sehemu gani maslahi ya taifa yetu yamezingatiwa. Jambo lingine, kumekuwa na upotoshaji ambao anaufanya waziri mwenye dhamana kwa makusudi. Kuna baadhi ya watu sehemu akienda anawaambia watu ni makubaliano, sio mkataba. Sehemu zingine anasema ni mkataba, tumesikia maoni ya wananchi, tutayazingatia, bila kueleza atayazingatia wapi, kwa sababu bunge limekwisha pitisha. Na kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mwaka 2017 inayohusu unconscionable terms kwenye mikataba, sio waziri anayerekebisha, inatakiwa irudi bungeni. Bunge siliko Dodoma, wanasubiri bunge lipi kurudi? Ukisoma ile sheria, ukisoma kifungu cha 5(1) na kuendelea, ukasoma kifungu cha 6(1) na kuendelea, utaona kabisa kinaelekeza namna gani kunapokuwa na unconscionable terms kwenye mkataba, bunge letu lina mamlaka ya kuupitia tena. Lakini ajabu, waziri yuko Mwanza anazungumza tofauti, yuko mbele ya viongozi wa dini anazungumza tofauti. Lakini ninachotaka kumwambia waziri Mbarawa atusikilize. Hata akienda kufanya press conference juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, hakitabadili makokoro na matakataka yaliyomo kwenye mkataba huo bila huo mkataba kuwa reviewed. Na sielewi ni kwa nini hawataki kupokea maoni, sielewi. Wanaogopa nini kupokea maoni ya watu? Kwa nini hawataki kurekebisha? Wamemwahidi nini huyo mtu? Jambo lingine ambalo nimeliona ambalo ni silent feature, upotoshaji mwingine wanawadanganya Watanzania.
Kwamba eti mkataba huu serikali hii inapenda uwazi ikauweka mkataba huu kwa umma. Watanzania wasisahau kwamba aliyevujisha huu mkataba haukuwekwa kwa mujibu wa sheria. Sheria inataka mikataba inayogusa rasilimali ya nchi lazima itangazwe kwenye vyombo vyote vya habari, lazima iwekwe wazi kwa public kuifikia, na ni duty ambayo serikali imepewa. Mkataba huu haujatangazwa popote wala haujawekwa kwenye website yoyote, na wabunge walipewa ndani ya kikao cha bunge. Mkataba tata kama ule ndani ya hicho kikao cha bunge, hebu fikiria, ili ndio uelewe una bunge la namna gani. Kule ndani ya bunge kule kuna kipindi cha waziri kuwasilisha hoja ya azimio, kuna kipindi cha kamati kuwasilisha, na wote tulikuwa tunashuhudia. Alafu wabunge wote eti kwa ule muda wa masaa matatu mangapi wajadili mkataba kama ule na kuadvise serikali. Kuna upotoshaji mwingine wa makusudi wanaowadanganya watu kwamba eti walitoa wito. Ndugu zangu, hao wenzetu sijui wana akili gani au sijui wanatuona Watanzania kwa namna gani.
Kwa nini unaita upotoshaji?
Naita upotoshaji kwa sababu gani? Bunge linadai lilitoa wito wa wadau kuja. Unajua mkataba kama huu una wadau wa moja kwa moja kwa sababu umetamka unahusu bahari, unahusu maziwa, unahusu na economic strategic zones. Unapozungumza maziwa, kumbuka kuna mtu anatakiwa atoke Mbamba Bay, kuna mtu anatakiwa atoke Itungi, kuna mtu anatakiwa atoke Kibirizi Kigoma, kuna mtu anatakiwa atoke Kagera, kuna mtu anatakiwa atoke Musoma, kuna mtu anatakiwa atoke Ukerewe. Wametoa tangazo la kuita watu saa 7 mchana siku ya tarehe 5. Watu wanatakiwa kuja kutoa maoni tarehe 6 saa 7 mchana. Hata tungesafiri kwa ungo, hakuna mtu ambaye angeweza kufanya kazi. Nakumbuka kule kwenye bunge, website ya bunge, baada ya kuweka mkataba kama sheria inavyotaka, wao waliweka azimio kabla hata bunge haijapitisha. Azimio lilikuwa limeshaandaliwa la kuridhia. Wewe ukuona hiyo ni ajabu? Wakaliondoa kwa haraka. Mkataba huu unaita watu kuja kutoa maoni, huo mkataba hujauweka. Atakuja kutoa maoni kutoka wapi? Kupiga ramli? Ili mtu atoe maoni lazima awe clearly notified. Maoni yanahusu nini? Apate ule mkataba kwa lugha anayoielewa. Hilo halikufanyika. Lakini ajabu, tunaona wabunge wanashambulia watu wanaotoa maoni. Juzi nimesikia unajua kuna ile sheria tulikuwa zamani tulikuwa tunaita sheria ya mzee Simpasa, ile sheria wakati ule ni mbunge. Ile sheria ilitumika sana ukiona ile migogoro ya kina Masilingi, migogoro ya kina mzee Reginald Mengi na nani. Bunge lilijitungia sheria, yani bunge likajigeuza kuwa na mahakama yake na nguvu zake, alafu linataka tukilikosoa tulitishe. Bunge ni kinyago tulichokichonga sisi, haliwezi kututisha. Hatutababaishwa. Mamlaka ya kikatiba tuliyotoa mtu wa kusikiliza kesi na kufanya maamuzi ni mahakama na tribunals zilizo na mabaraza yaliyoundwa kwa mujibu wa sheria, sio bunge. Bunge kazi yake kutunga sheria.
Linawatishaje watu wa maoni?
Juzi nimesikia linasema wabunge wanajadiliana namna ya kumuita Dr. Wilbrod Slaa. Dr. Wilbrod Slaa is a bona fide whistleblower. Badala ya kupongezwa kwa bunge lililotepeta na kushindwa kutekeleza wajibu wake, linamtisha. Litamtisha nani? Nani alimpa mamlaka ya bunge kuwa mahakama na kuwa na chombo chake cha kukamata raia nje ya bunge?
Katika hayo unayoyasema, huoni kwamba na wewe pia wanaweza kuazimia kwamba kukuita bunge?
Mimi likiniita siendi, kwa sababu mimi siwezi kuitwa na chombo haramu. Huwezi ukawa hakimu, jaji, prosecutor, polisi we mwenyewe. Siwezi kwenda, mimi najitambua, siwezi kwenda. Uje hapo nichukue, niambie unanichukua kwa mpaka gani? Bunge lina wajibu wa kujitungia sheria, ndivyo katiba inavyosema, sheria zake za ndani, namna ya kufanya shughuli zake. Haiwezi kujigeuza kuwa mahakama, kujigeuza kuwa prosecutor na wapelelezi.
Linashindwa kutekeleza wajibu wake wa msingi wa kikatiba, linaanza kutisha Watanzania. Mimi nawaambia Watanzania, tusiogope. Mungu yuko upande wa umma, kwa sababu Mungu alituumba Tanganyika sio kwa bahati mbaya. Alituweka kwenye pande hili la ardhi, akaturithisha bahari. Bahari ni urithi wa asili tuliopewa na Mungu, hautaondoka tukisimama kwenye nafasi yetu, kwa sababu aliyetuumba hakutuumba kwa bahati mbaya kuwa Watanganyika.
Kwa nini unaizungumzia sana Tanganyika wakati jambo hili linaonekana si jambo jema sana katika nchi yetu na utamaduni wetu?
Utamaduni, njoo nikwambie kitu kimoja. Kuna hofu za kijinga wanazopangiwa watu. Kwa mfano, ukitamka Tanganyika unaonekana mbaguzi, ukitamka Zanzibar we mzalendo. Hii ni kasumba ya kijinga. Mimi ni Mtanganyika na huwezi kubadilisha hilo, na wala sio uhaini kutetea maslahi ya Tanganyika katika muungano. Muungano unavunjika. Kwa hiyo yoyote yale tunaofanya lazima yazingatie maslahi ya pande zote mbili. Huwezi kuwekeza. Tunachokataa sio uwekezaji, lakini uwekezaji ambao unaweka mazingira mabaya ya kimkataba ambayo yanamfunga Tanganyika milele. Ambia, yani hiyo IGA sio general, ni specific toka kwenye introduction mpaka kwenye signature. Ingekuwa ina lay general foundation kwamba kutakuwa na business transaction, kutakuwa na mazingira bora ya kufanyia kazi, watapewa ushirikiano bila kuwepo usumbufu. Nani angelalamikia hicho kitu?
Kwa mwananchi wa kawaida, unapozungumzia IGA unamaanisha nini?
Nazungumza ule mkataba ambao uliopita bungeni, ambao waziri mwenye dhamana amekuwa akiwadanganya watu kwamba huo sio mkataba, ila kuna mikataba mingine. Mimi nataka kuwaambia huo ni mkataba, ndio maana uko specific kwenye bandari na ile ni biashara. Sasa utahifadhi kama unataka IGA isiwe ni general kama unavyotaka kusema kwamba sio mkataba specific, ondoa ile appendix zote zinazohusu bandari, ondoa mle ndani mambo ya bandari Dar es Salaam na gati 2 gati 3 sijui gati, ondoa yote yanayozungumza direct investment, ondoa terms zote zinazoleta zinazombind upande mmoja na kumwachia upande mmoja kuwa huru, kwa sababu kuna masharti mle ndani sio ya general policy, ni masharti ambayo yanaifunga Tanganyika na kuisubject kwenye ule mkataba. Na hata hizi wanazosema host government agreement au mikataba itakayofanyika ndani ya nchi kwa ajili ya mradi mahususi, huu tayari IGA ni mradi mahususi, ndio maana inazungumkia bandari. Inapozungumzia bandari ya Dar es Salaam sio mradi mahususi. Ule umilele kule ndani wa nini? Na kwa nini wanaogopa kuweka specific term? Nilisikia mtu mmoja anasema, unajua huu ni uwekezaji mkubwa, uwekezaji unaofanywa ambao lazima mtu ajilinde. Guys, yani mwekezaji ajilinde bila kuwe kulinda rasilimali zako. Mkataba lazima uwe na reciprocity, yani kila mmoja alinde. Sisi tunachojilinda ni katika sovereignty yetu, yani ile haki ya kuamua, haki ya kupanga, haki ya kutafuta, haki ya kuvunja, haki ya kuendeleza ni ya kwetu. Yeye haki yake ni ya fidia, ni haki ya kupewa taarifa, ni haki ya kutobaguliwa wakati wa utekelezaji wa mradi. Hizi haki uzioni kwenye hilo lidude, na tukiwaambia hawataki kusikia.
Kuna msemo unasema kwamba elimu bila fadhila ni ubatili. Labda hii ndio fadhila wa Tanzania wanaopewa kutoka kwa nyewe wasomi.
Mimi nadhani kitu kikubwa kinachokwamisha, sidhani kama ni tatizo la elimu. Ndio maana unaona kwanza mkinzano wa mawazo ndio afya katika elimu, kwa sababu hauwezi kuwa na jamii ambayo ni monopogolas, yani watu wakikaa wanafikiri tu. Na ndio maana nawaambia kwamba nimewasikia CCM wanavyozungumza na watu wengine wanaofikiria mambo ni ya kisiasa. Si tuhakikishie kwamba huu mkataba watu waelewe. Tunapozungumza kwa hekima na kuwaomba kwamba wailipitie hiyo sheria ni kwa sababu tunawaheshimu. Hata kama wameiba kura, tunatambua kwamba de facto wao ndio viongozi. Waheshimu mawazo yetu. Ila wasipoyaheshimu hatutakaa kimya. Maana nisikie kiongozi mmoja wa dini anasema Watanzania ni watu wapole, wakizungumza tu wanakaa kimya. Nataka nitofautiane na baba paroko, baba mchungaji, na kumwambia kabisa tunaapa juu ya ardhi na mbingu ya Tanzania hatutakaa kimya kwenye hili swala la bandari. Tunachotaka rasilimali ya nchi Na mikataba yote itengenezwe kwa namna yanayolinda taifa letu, maslahi ya wananchi na future ya vizazi vyetu. Hii biashara ya kila kiongozi kufikiri anaweza akafika akauza uza au akacheza cheza tu na mali akaweka tu mikataba namna anavyotaka, it's end. It's the end. Hatukubali. Nimesikia juzi wanahangaika, mara sijui kuna kijana ameitisha maandamano kule, tunajipanga na niseme tu kwamba tuko kwenye consultation ya high level ya wote stakeholder ambao tuko mbele hapa, na tutaliambia taifa na taifa litasimama kutekeleza haki yetu ya kifungu cha 27(1 na 2 cha katiba.
Kifungu hicho kinasemaje?
Haki ya kulinda mali, haki ya kutetea mali.
Watasema mchana, usiku watalala.
Hatusemi mchana usiku na kulala, tunasema hatutakula wala kunywa mpaka bandari irudi kwenye sovereignty ya Watanganyika.
Umegundua kitu gani kingine?
Mimi kitu kingine nilichogundua ni kwamba mimi nachojua Watanzania saizi wako tayari, wanachosubiri ni click of the finger. Na sisi tunachotaka serikali itusikie, ifanye mambo in a professional way, kwa sababu kila jamii ina desturi zake, na moja ya desturi yetu sisi ni kufanya mambo mezani kitaalamu. Hatutaki kuresort kwenye kiburi cha kufikiri kwamba Watanzania wanaongea tu afu wananyamaza yanapita. Na wahakikishia sio kwa bandari. Huu mkataba unatoa possession na unasema lolote halitafanyika, wapate rights, na rights wamesha define kwenye huu mkataba, alafu waziri anakuambia eti ni a general agreement to is not unajua agreement ili ujue ni is just a policy or law, unaangalia intent na content. Nilisema siku moja dhana na maudhui. Ukisoma huu mkataba ni binding, sio makubali. This is not a policy document. Sheria yetu ya madini inatamka wazi mpaka leo, sheria yetu ya ulinzi wa rasilimali, hakuna kesi yoyote inayohusiana na rasilimali ya taifa itakayopelekwa nje ya nchi. Wabunge hawa hawa ambao tukitoa maoni wanaishia kutuonyesha magari yao na manyumba yao, wanatutukana. Wametunga sheria bungeni, sheria namba 6 inawaeleza nini? Ina maana mkataba huu sio tu kwamba unakiuka ibara ya 28, ibara ya 28(1 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata ukisoma pale chini ibara ndogo zinazofuatia inaeleza kabisa ni namna gani rasilimali za nchi zinatakiwa kuingiwa, ni namna gani mikataba ya nchi. Huwezi ukakata pande, mtu unaingia mkataba eti wa kumpa mtu possession. Tunachosema anayetakiwa kupossess na kuown ni serikali ya Jamhuri ya Muungano. Huyu anayekuja haki yake iwe kwenye investment tu aliyoifanya, not possession of our land.
Kiongozi amesema nchi haiuzwi wala hakuna Mtanzania atakayeuzwa.
Mimi nazungumza mkataba waliosaini. Hao watu ni waongo sana, hata shetani sio muongo kiasi hiki. Na Watanzania wakumbuke CCM sio wa kweli. Hawa hawakusema Ngorongoro watu hawatahamishwa. Hawajahamishwa.
CCM inaingiaje hapo?
Kwani nani tuliyemkabidhi serikali, aliyechukua serikali kwa nguvu na kuingia madarakani? Aliyesaini mikataba ya Loliondo pale ni nani? Leo hii mnafukuza Wamasai, unapeleka Wamasai Tanga. Unasema wanahatarisha ikolojia. Ndio maana nilirudia na ninarudia siku zote. Ni kichekesho mtu anayekuja pale na kushusha madege kubeba wanyama eti ni mlinzi wa ikolojia. Masai ambaye hashughuliki na mnyama, hashughuliki na uwindaji, hashughuliki na asili ya ule msitu. Yeye anadili na mifugo yake, kondoo, mbuzi, ng'ombe na kuku. Leo hii mtu aliyesaliti kitu ambacho kiko obvious vile anakudanganya leo wazi, anakuambia huu mkataba what is a possession? Possession maana yake ni ownership, exclusion of others, ownership. Na ndio maana ukisoma baadhi ya mavipengele mule ndani, hata kuingia kwenye maeneo yao au kuencroach iwe kwa services au kwa construction ya vitu vingine imekuwa prohibited. Kwa hiyo sio wa kweli, hawa watu ni waongo, na Watanzania wajue kwamba waziri ni mwongo.
Mkataba huu ni mkataba, sio maelezo, ni mkataba na una specific term, it's binding upon our country and is for infinity. Yani huu mkataba una masharti, hauna hatima, lakini vile vile una madhara ya kisheria kwa nchi yetu mabaya sana. Kwa hiyo ndio maana tumemwambia kwa ile sheria namba 6 bunge lina uwezo wa kurudi. Sisi tunachomuomba rais amuelekeze waziri mwenye dhamana arudishe, na wakati wa kurudi kule wadau wapatiwe muda.
Mkataba.
Unajua, nikwambie mheshimiwa mwandishi wa habari, kama umeona ule mwenendo wa kikao, ngoja nizungumzie kuhusu bunge kilichojiri. Kwanza, kilichojiri bungeni hakukuwa na mjadala wa azimio, kulikuwa na tukio. Kwa sababu kwanza kule ndani mimi unajua mimi napenda, mimi siangaliagi kitu, napendaga kuangalia kitu critically. Maana ndio maana ya kuonyeshwa video. Naomba Mtanzania yote aniambie aliyemuona mwanasheria mkuu kule ndani ni nani?
Bwana Spika alikuwa anafafanua mambo mengi.
Nijibu kwanza, aliyemuona mwanasheria kule mkuu ni nani? Jibu kwa sauti, kuna mwanasheria mkuu kule ndani? Katiba inasema ni nani anaishauri serikali kwenye masuala ya kisheria?
Mwanasheria mkuu.
Alikuwemo mle ndani?
Yawezekana alikuwepo lakini hakuonyeshwa.
Hakuonyeshwa, yani wote waonekane, mwanasheria mkuu simuone kwenye kiti chake. Manake ufuatilii bunge. Mimi najua mwanasheria mkuu wa serikali anapokaa. Kwa hiyo nikitazama bunge napenda kuangalia yupo, hayupo. Mimi sikumuona, labda kama mwenzangu ulimuona. Badala yake spika analiteka bunge na kujigeuza yeye kuwa serikali. Anatoa mafafanuzi ya kupotosha context ya mkataba. Makusudi spika wa bunge aliliteka bunge na kulisalimisha serikalini. Na badala yake akaanza kuwashambulia wabunge. Na hichi kitendo kikemewe na wabunge wapongezwe. Mimi kwa upekee wangu nampongeza sana yule dada Halima Mdee. Nampongeza Aida Khenani kwa ndani ya bunge. Hawa ni watu waliosimama wakazungumza logic, lakini walikuwa harassed, embarrassed na kushambuliwa na spika kinyume ya kanuni za miongozo ya bunge, kinyume na uendeshaji wa mabunge katika nchi za Commonwealth. Huwezi kukuta spika anaendesha bunge la namna katika hali ya kumharass na kumdhalilisha mbunge. Spika wajibu wake ni kuendesha vikao vya bunge, sio bosi wa wabunge. Wabunge ni wawakilishi wa majimbo yao. Kwa hiyo ukimuona Aida Khenani anawakilisha watu wa jimbo lake, is not a subject kwa spika. Ukimuona Halima Mdee anatekeleza wajibu wake wa ubunge. Kwa hiyo kazi ya spika ni it's kind of like a refer, isipokuwa tu pale mtu anapokiuka kanuni. Lakini tuliona spika ameligeuza bunge kama darasa la chekechea la A, E, I, O, U, huku wabunge wengine wakishangilia na kupiga vigeregere.
Kuna mbunge alisikika kwamba wasipopitisha na hawajipendi.
Sikiliza kitu kimoja nikwambie. Na Hansard za bunge lazima zireflect huo ujinga. Nikwambie kitu kimoja. Mbunge anasimama bungeni anasema kumbe ili azimio ambalo wote tunalipigia kelele ni la Samia Suluhu. Mimi sikujua, mimi nilijua ni la serikali. Spika hajakanusha kwa sababu bunge linaendeshwa kishabiki. Anasimama mtu anasema nani atambishia fulani? Nani atambishia fulani? Kwa hiyo yani bunge limegeuka kama liligeuzwa kama kikundi cha wachezaji wa vibao kata au nini ile ngoma ya vurugu ile mchiriku. Ilikuwa ni mchiriku, sio bunge lile. Watu wanatuzana hela, huyu anaongea mavitu ya ajabu, kelele nini, vifijo, miruzi. Sasa unajiuliza, are these guys serious? Nakumbuka dhihaka zile zinafanyika kwenye bandari ambayo sio tu rasilimali ya nchi, lakini vile vile ni mpaka, ni mlango wa kuingia nchini kwetu. Kitu kingine ambacho watu hawaoni ni kwamba bandari sio hiyo tu, kuna shughuli nyingi. Huwezi ukawa na term vague kama hii. Sisi tunaweza tukasema hatutaki bandari, hatutaki, lakini tunataka uvuvi. Inakuwa encompassed vipi katika yale maelekezo ambayo mtu kishachukua strategic hub zote? Kwa hiyo hii IGA Watanzania tusiwe wavivu wa kusoma. Tafuta iga yoyote duniani inayofanana na hii. Ukiikuta iga yoyote inayofanana na hii ya kwetu, mimi nitachukua vyeti vyangu vya sheria, nitachoma moto, nirudi kuwa muuza maparachichi Busokelo. Ukikuta iga inayoendana na hii. Iga is a general policy. Yani it doesn't have that words. Yani huwezi kutumia yale maneno, vile vifungu kwenye iga. Vile ni vifungu unatumia kwa host government agreement, lakini lazima viwe vinaketa kwa pande zote mbili. Wewe vikikulindia haki yako, kwa sababu wewe ni owner, haki ya kudevelop, kuown, kutafuta alternative investment, kumuondoa na kuvunja mkataba. Yule haki yake iwe ni kulinda uwekezaji wake. Fair and prompt compensation pale tunapoamua kuacquire, reasonable notice. Lakini sio unasema eti upon request, yani unataka kuterminate unaenda kuomba, alafu unasema mgogoro utakuwa solved diplomatic. Uta solve vipi diplomasia kidiplomasia kati ya nchi ambayo hamna mahusiano ya kidiplomasia?
Unadhani mkataba huu ukirejeshwa bungeni ama hata usiporejeshwa, wanasheria nguli ambao wanahusika na mkataba hii, kitu gani ambacho kinaweza kurekebishwa ama unapendekeza mambo gani yarekebishwe ndani ya mkataba huu?
La kwanza, lazima sheria za nchi zote zizingatiwe, hasa kwenye masuala yanayohusu umilikaji wa ardhi, masuala yanayohusu umilikaji na uendeshaji wa bandari, kwamba utakuwa mkononi mwa Tanzania. Yule ni investor, wala asiombe possession, hana possession wala exclusive right hana. Yeye haja na invest kwenye ile programu yake kwa makubaliano yanayowekwa. Kingine, uvunjaji wa mkataba, lazima terms ziwekwe clear zinazolinda maslahi ya pande zote mbili, sio zinazovunja mkataba kwa kuzuia kuvunjika. Yaani hapo wamesema wameweka condition za kujidai eti za kuvunja mkataba, lakini kinyume walichoshindwa tu kuandika ni kwamba condition za kuzuia mkataba kutovunjika. Mkataba wowote lazima uzingatie public policy na interest za nchi. Kwa mfano wanasema hakuna yoyote anayeruhusiwa kumzuia kufuta mkataba huu pale tunapokuwa katika vita au tuwe katika mabishano au kutokuelewana kidemokrasia. Soma katiba yetu ibara ya 28 1 na 3 inakwambia nini? Tuna diplomatic dispute, tuna ugomvi wa kimkataba. Katiba yetu inaturuhusu wananchi kwamba hakuna yoyote anaruhusiwa kutunga sheria itakayotuzuia sisi kuvamia, kupambana na adui aliyetuvamia. Maana yake Dubai au United Arab Emirates wakiwa na ugomvi na Tanzania, huwezi ukasaini mkataba unaomzuia Mtanzania kuingia pale kulinda maslahi ya Tanzania na kumuondosha nani? DP World. Hasa watu naowauliza, katiba hawajasoma, sheria za nchi hawajasoma. Na kilichofanyika bungeni, nashangaa baadhi ya watu wanasema kwamba kilichofanyika bungeni sasa moja kwa moja inakuwa sheria. Hiyo ilikuwa ni azimio la kuridhia. La kuridhia ni hatua moja. Hatua ya pili ni kudomesticate. Kama unataka mkataba wa kimataifa sasa uwe sheria, utungiwe sheria maalum ya kuupa nguvu kuwa applicable ndani ya Tanzania, ili tuone sasa hiyo sheria inakuwaje, kwa sababu tuna sheria nyingi ambayo mkataba huu umekiuka, kuanzia katiba, sheria namba 6, sheria namba 5 ya mwaka 2015, sheria ya rasilimali ya mwaka 2018, yani zote hili limekanyaga na kuzivuruga kabisa.
Brown ashikatama.
Kwa hiyo kikubwa cha jamii yetu kujua, hakuna anayekataa uwekezaji. Tunakataa kufanya dili au kuchezewa tena kwenye rasilimali za taifa. Bunge limeshindwa kufanya kazi yake Kwa sababu ya spika kushindwa kutekeleza wajibu wake, bunge likageuka kikaragosi cha serikali.
Bunge likishindwa kufanya kazi yake, nani afanye kazi sasa ya kuishauri serikali?
Serikali inapokea, nimekutajia ibara ya 8 ya katiba, serikali inawajibika kwa umma. Kwa hiyo moja ya haki ambayo umma inayo ni kutumia nguvu ya umma. Nimesikia kuna kijana anaitisha maandamano. It's one form. Ukisoma ibara ya 21 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77, ni moja ya njia ya kujieleza, kuunda maandamano. Kwa hiyo wasizuie wala wasikamatwe, na usiogope kutangaza maandamano. Sema mimi ninachoshauri, maandamano haya hayataki kufanyika ovyo. Lazima yaratibiwe na lazima kuwe na utaratibu, kwa sababu wanaotuletea huu upuuzi wako kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Wasipokuwepo Dodoma wako Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima maandamano yawe sehemu hiyo na waambiwe kinaga ubaga. Na tunapotaka kufanya maandamano tuambiane wote. Na mimi niseme wazi, atakapoitwa nitaenda, nitakuwepo. Kwa kama kuna yote nafikiri ni uhalifu kuhudhuria maandamano, nitatenda huo uhalifu kwa sababu katiba inaniruhusu.
Ni kama 60% umelisema sana bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini 40% umetoa elimu ya uraia. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakusikiliza, una jambo gani la kumwambia?
Kitu cha kwanza, honestly, kwa upande wangu kuna utofauti kidogo wa Samia na marais waliotangulia. Wakati fulani namuona ni mtu ambaye is engaging, na ninaamini amepotoshwa kwenye huo mkataba. Naamini ndani yangu, kwa sababu mara ya kwanza niliwaambia mimi naamini na nina mashaka mkataba huo haujapita kwa mwanasheria mkuu. Hata bungeni mpaka leo hii sijamsikia mwanasheria mkuu akisema. Kwa sababu mimi nilisema na ninarudia tena, kwa nature ya wataalamu ninaowafahamu, watu wengi wanafikiri sisi labda mikataba, ukiona mkataba mmoja wowote ule mbovu, jua haujapita kwa wale watu wakaachiwa kufanya kazi yao, ni mashinikizo. Ule mkataba hauwezi kupita kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu. Na ndio maana nikauliza ule mkataba ulipita hata Ministerial Technical Committee ninayoijua, yani inayofanya kazi kwa namna ninavyojua. Niliuliza yale maswali, nilijiuliza.
Nadhani umepita, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais amezungumzia akiwa Mwanza juzi.
Ndio maana nasema unajua kupita ni jambo moja. Ndio maana nisema ninayoijua, not a pushing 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 Interministerial Technical Committee. Watu wakakaa soba wakadigest ule mkataba, wakafanya comparative study, wakatizama sheria zetu na kule. Utakuja kugundua kuna weakness kubwa sana katika mfumo wetu. Jambo muhimu kama hili linapita, hatujapata statement ya mwanasheria mkuu wa serikali mpaka leo. Kwa sababu nilitaka tu atuambie kwamba ameidhinisha, aliusoma kauridhia. Kwa sababu haya madude, kuna watu kwa ajili ya kukimbizana na PDM, wanafukuzana tu na PDM huku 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 huku, mwisho anaingiza taifa kwenye matatizo. Kwa hiyo mimi kikubwa ninachoamini, Mheshimiwa Rais, tuna ile sheria sasa, hususan kifungu cha 5(1) na kifungu cha 6, sheria namba 6 ya mwaka 2017 kuhusu mikataba au clause zenye utata kwenye mikataba. Itakuwa busara sana na jambo jema kama serikali itajisahihisha, iurejeshe mkataba huu ili bunge lipitie upya na watoe nafasi kwa wadau. Sio ushawishi, yani naona unaenda unadanganya viongozi wa dini, wanadanganya huko. Utadanganyaje watu wenye akili timamu? Wanakuangalia, sio wajinga. They observe you. Tukumbuke tuna Tanganyika moja, hazinaga mbili. Nchi ni yetu wote. Tatizo la nchi hii ni moja. Kila mtu aliyoko kwenye nafasi yake hajaridhika. Mwenyekiti wa kijiji anataka kuwa diwani, diwani anataka kuwa mbunge, mbunge anataka kuwa waziri, waziri anataka kuwa waziri mkuu, waziri mkuu anataka kuwa rais, na rais anataka atawale milele. Kwa hiyo unakuta wote tuko kwenye cycle. Nchi iko kwenye cycle. Haya madude yote yanatokana na kwamba nchi haiwajibiki na tukakaa kama taifa. Wote tunakaa kama wakimbizi ambao tuko kwenye mduara ambao tunakimbizana na kitumbua ambacho kila mmoja kiko mbele yake. Kwa hiyo mara zote upati watu wanaotulia sehemu na kufanya vitu kwa uweledi. Hili ni mkataba hivi.
Haliwezi kutuacha tukiwa pamoja lisipobadilika. Tuseme ukweli. Mimi nilimsikiliza Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema. Yule bwana aliongea mambo mazuri sana kwa dhamira njema kabisa. Wakaanza kumuita mbaguzi. Mimi nimwambie Mbowe, wenye akili timamu tumekuelewa na tutakuwa nyuma yenu. Kauli ya Mbowe kwa watu wenye akili timamu walielewa, isipokuwa wale wanaojua walikuwa wakifanya mchezo gani kule Dodoma. Swala hili ni la Tanganyika. Bandari zinazoathirika za maziwa na bahari ni za Tanganyika.
Tanganyika haipo sasa.
Wewe haupo.
Mimi nipo, lakini katiba yetu inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo ni katiba. Na ndio maana nasema hii ina matatizo. Hii ni katiba iliyoandikwa na watu 20 tu. Wengine waliofuata wakawa wanapachika wakawa wanapachika. Hii katiba iliandikwa na watu kama 20 tu. Tena ilipitishwa kwa spidi kama mkataba huu wa yaani ukiangalia huu mkataba wa nani ulivyopitishwa ndivyo hii katiba ilivyopitishwa mwaka 77. Nadhani iliandikwa na watu kama 20 hivi, wanachama wa chama kimoja cha siasa, wakaingia kwenye bunge la chama kimoja bila consultation, bila ridhaa, wakaingia huko. Kama vile vile muungano ulivyokuwa. Kwani Watanzania walishirikishwa kwenye muungano? Ndio maana ukiwauliza Watanzania wanataka serikali tatu, Watanganyika. Ukiwauliza Wazanzibari wanataka serikali tatu. Huyu aliyetoka kwenye serikali ni nani? Si ni hao watu 20. Kwa hiyo kuna vitu lazima tuangalie. Yaani usibebe kitu. Huu muungano wetu ni mzuri. Yaani lengo la kuungana ni jema. Lakini kile kilichounganishwa hamwezi kuungana kwa kutokuungana. Yaani huu ni muungano wa vitu ambavyo havijaunganika. Leo unasema mmeungana wakati huyu bado ni nchi, ana bunge lake, ana rais wake, ana jeshi lake, ana mipaka yake, ana shughuli zake. Huyu mmoja huku ndo unajua kuna watu wawili tu, wa Palestina na Watanganyika, ndio watu wasiokuwa na taifa lao, ambao wote walipigwa taifa lao kwenye makaratasi. Ukiondoa Palestina ambao taifa lao lilipigwa na wengine, sisi la kwetu limepigwa na sisi wenyewe Watanganyika. Kwa hiyo ni lazima turudi, wakati tunazungumza swala la DP World, litukumbushe kwamba tunahitaji katiba mpya leo, sio kesho. Kwa sababu lazima tupate namna bora ya kusimamia rasilimali ya Tanganyika. Lazima tupate namna bora ya kusimamia mgawanyo wa ajira, pesa za mikopo, pesa za maendeleo na bajeti, ili kila kitu kiendane kwa proportion. Hii katiba ya sasa inawaumiza Watanganyika. Mimi juzi nimemsikiliza Rais Mwinyi Zanzibar, ameongea vizuri sana kuhusu bandari. Ameeleza watu waliongea nao na wakakataa. Yani you feel a president speaking. Yani umesikia mpaka unajisikia wivu kama copy and paste. Yani alivyokuwa akizungumza kuhusu bandari yao ile Wazanzibari. Yani anazungumza kitu akionyesha ni baba mlezi aliyeachiwa mali.
Unatamani Rais Samia Suluhu Hassan atoke nje ya hadhara azungumzie mkataba huu?
Sio kuzungumzia tu, ana kazi moja, kumwelekeza waziri mwenye dhamana. Tena mimi ningependekeza kumsaidia huyu waziri, kwa sababu huyu ndo anaonekana alipewa instrument. Unajua hata rais anapokupa instrument ni heshima kubwa. Nenda kasaini jambo. Waziri anaenda kusaini jambo bila kusoma, yani ile kitu hajasoma. La kwanza angeondoka mara moja pale kumpisha rais, kuonyesha uwajibikaji. Aondoke mara moja kabisa. Hafai, hatoshi. Na huu uendeleo wa majibu, ukiwa na kiongozi mwenye kauli mbili kwenye jambo moja, hafai. Amekutana na Teku, BAKWATA na CCT, akawaambia wanachukua maoni watayafanyia kazi. Amekutana na nadhani ni Pentecost au ni nani pale, akawaambia ile haina shida, yale ni makubaliano tu. Juzi Mwanza unamsikia anaongea tena kinacho contradict kila alichoongea na sasa. Is he serious? Tuna waziri, utamwamini mtu wa namna hiyo? Kwa ni vizuri rais aliangalia hili swala na aelekeze mkataba huu urudishwe bungeni. Kwa sababu kama tukisema tuende kwenye maandamano, watu wasidharau hili jambo, limetuumiza.
Na kama kuna mtu anafikiri sisi ni waoga, ajue sisi ni chura ambaye tumefika mwisho. Kama ni paka umemfungia chumbani, hana alternative, atageuka kuwa simba. Wasitufikishe huko. Na sisi vile vile hatuko kimya, wanaharakati wote frontline wa hili jambo, tuko kwenye consultation. Tusipopata maelezo kuanzia wiki ijayo yanayoeleweka lini na kwa namna gani wanakwenda kubadilisha hivi vifungu vilinde maslahi ya nchi, watu wasije wakasema hatujasema. Taifa hili lina viongozi wastaafu. Tuna mzee Jakaya Mrisho Kikwete, tuna mzee Ali Hassan Mwinyi, tuna mzee Joseph Sinde Warioba, tuna mzee Butiku na wenzao. Wasikae kimya before it is too late. Wana wajibu bila kuona haya, bila hiana, kumshauri kwa heshima tu Mheshimiwa Rais, turudi mezani tuwasikilize Watanganyika wanachotaka kuhusu bandari yao. Maendeleo ni yetu sisi. Kwa nini tulazimishie? Yaani kwa nini tulazimishie? Yaani kama mimi, yani pale, yani hichi kitu kinavyokwenda, lile bunge lilikuwa kama kutaniko la wajomba wezi waliokuja kudhulumu yatima, mali ya yatima. Halikuwa bunge linalolinda maslahi ya Tanganyika au ya Tanzania.
Wapo wabunge wanasheria wabobezi akiwemo Mwalimu Palamagamba Kabudi.
Mimi niseme ubobevu unaangalia kwa vyeti au kwa matokeo. Mimi pale bungeni kuna watu watatu: Halima Mdee, Aida Khenani, Luhaga Mpina. Tuwape maua yao, sina cha kuwadai. Walitekeleza wajibu wa kibunge, japo bungeni hakuchangia Mpina, lakini wote tuliona mchango wake wa maandishi. He is not a lawyer, but it was very well worded. Mpaka nikajiuliza kama ndani ya CCM kuna watu wa namna hii wanaofikiri hivi, hao wengine wametoka wapi? Mimi nilikuwa nikifikiri kuna watu wawili wa kumsaidia rais. Spika wa bunge aondoke bungeni pale, hawezi. Kiti cha spika na vile viatu ni vikubwa mno kupindukia, hawezi, na ndio chanzo cha tatizo hili. Spika angelisimamia bunge, bunge lingeishauri vema serikali. Spika wa bunge aondoke. Kama Ndugai aliondoka kwa kutahadharisha jambo jema, huyu aliyetuingiza kwenye hii sintofahamu ana haja gani ya kuwepo pale bungeni? Mimi nitarajia huko nione UVCCM wakipiga kelele kuishauri serikali na kumwomba spika aondoke. Wote tuliona spika ameteka bunge, anaburuta wabunge, anawafukuza, na wale wabunge wana hekima sana. Nashukuru kwamba mimi sinaga zile hekima, wao wabunge wetu wana hekima sana. Mimi niwe kwenye kikao ukifanya vile, nadhani utanipiga marufuku kufika kwenye hicho kikao milele. Yaani sijawahi kuona mbunge anadhalilishwa kwa namna iliyokuwa yaani namna ambayo haibebeki ndani. Yaani kwa mtu reasonable tu haibebeki, ni mtu ambaye amefunikwa na upako na neema ya Mungu.
Mbali na hayo kukasirisha, wakati tunaelekea mwishoni, yawezekana wiki hii kuna siku ambayo ulikuwa na tabasamu ambayo siku ingekuwa na radha basi labda tungeita siku ilikuwa tamu, ulivyokuwa unamsikiliza Mheshimiwa Rais Mwinyi akizungumzia masuala ya bandari. Utamu huo hebu uambukiza Tanzania. Alizungumza jambo gani zuri sana?
Akubwa alivyoonyesha namna walivyojadili na kulinda maslahi ya Zanzibar, namna wawekezaji walivyokuja, lakini wao wakaona haistahili. Na Rais Mwinyi akatamka kabisa kwamba yeye kwa maslahi ya Wazanzibari serikali itaona itawekeza yenyewe. Yaani alikuwa akionyesha he was a father, au kama ni simba, ni simba jike linalotetea watoto wasiguswe, na kama ni baba basi ni baba alijitolea kufa kwa ajili ya heshima ya familia yake. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wasikubali kudanganywa kwamba eti wafanyakazi wa bandari wanapokea rushwa, sijui wanaharibu. Huku ni kuwaonea tu hao wafanyakazi wa bandari. Mmesoma taarifa ya World Bank inasemaje kuhusu bandari yetu? Sinapanda. Haya, wanasema wafanyakazi wa bandari ni wazembe, sijui rushwa na nani. Wamekamata wangapi?
Wasifiche udhaifu wao. Udhaifu ni wa waziri, sio wafanyakazi. Hawa wafanyakazi hawana kosa lolote, kwa sababu hakuna rushwa. Mimi ninachosema siku zote, sehemu yoyote yenye rushwa kuna pande mbili, ya mtoaji na mpokeaji. Kama tuna taasisi ambayo haifai kuwepo ni bunge. Mbona hatujaona wakilivunja bunge? Ambao ni rahisi tu, mtu anawavunja warudi zao kijijini huko, tuitishe uchaguzi mwingine, kwa sababu hatuna bunge, tuna genge la watu lililojikusanya pale kufanya mambo yao. Na mimi nina ushahidi, mimi ni mmoja wa watu wenye ushahidi kwamba bunge hili liliiba kura, liliiba uchaguzi, halikushinda kihalali.
Wewe Busokelo uliibiwa?
Ndio, na mimi nilifungua kesi, lakini nilitoa baada ya kupata changamoto za kiafya na amount niliyote. Ni mtu wa kawaida kabisa. Kazi zangu mimi nyingi ni za harakati tu hizi. Nikamwambia mimi ni tajiri, ni deposit milioni 10, nadhani nasema 14 au 12 ndani ya wiki mbili. Na mimi wakati huo nilikuwa na matatizo ya kiafya.
Na
Nimeshaandikiwa kwenda kulazwa, natakiwa nifanywe nishughulike na afya au niende kwenye kudeposit hela za uchaguzi nife. Nikaopt hivi. Kwa hiyo nikaondoa kesi mahakamani. Lakini mimi nina ushahidi wa namna hawa watu walivyoiba uchaguzi, sio kura, kuiba uchaguzi mzima. Hawana legitimacy yoyote.
Wiki iliyopita ulisema kwamba utajiri sio fedha tu. Watu wengi hasa viongozi wanaangalia kwamba utajiri ni fedha. Unamaanisha nini? Na watu wengi wamejaribu kuuliza kwamba alikuwa anamaanisha nini hapa? Tanzania maana yake kwamba tuhitaji fedha.
Unajua watu wengi wanaelewa fedha ni kitu muhimu, lakini sio siri ya utajiri. Kwa sababu utajiri ni kile namna unavyotizama, yani ni condition unayojiweka.
Tanzania tuna utajiri gani?
Kwa sababu utajiri maana yake satisfaction, kule kujitosheleza. Kwa hiyo kwa mtu timamu hawezi kuongozwa na material, kwa sababu wewe unaweza kuwa unatamani kununua juice paketi moja, na kwa kuikosa ile juice ukajihisi maskini, wote mna stress. Utajiri pale ni nini? Mimi ninachokataa ni kule watu kuchukua pesa kama kigezo cha mafanikio, kwa sababu utakuta mtu anagombea nafasi za viongozi tu anaanza kujihusisha na mikataba ya hofu namna hii, sababu ya tamaa za kijinga tu. Mmesikia watu wanalalamikia rushwa, si ndivyo? Au wenyewe hamjasikia? Kwani upokee rushwa? Umepewa dhamana ya nchi, unapokea rushwa kwa sababu gani? Unalipwa mshahara, haukatwi kodi, unalipwa posho kwa kila kikao, lakini bado unapokea rushwa. Wewe ni mtu wa namna gani?
Ulisema uamini kwenye tetesi, na hizi pia ni tetesi tu.
Natoa opinion. It's my opinion.
Yes.
Sijasema kwamba ni imani, na kutolea mfano kwamba mtu anapokea rushwa. Tumesikia yote malalamiko. Na watu tunawaambia wanapokea rushwa ndio moja wa watumishi wenye mishahara mikubwa, elimu ndogo, na ambao hawatumii kabisa elimu yao kwa maslahi ya taifa. Kwa sababu katika kitengo ambacho katika nchi hii ni majanga ni bunge. Yaani nadhani katika nchi yenye mabunge mabovu kuliko yote, we are in the Guinness Book of Record. Tanzania ndio inaongoza. Na ili kuthibitisha hili, angalia juzi bunge linasema tuwapashe, tuwaeleze. Yaani bunge eti linawapasha wananchi. Bunge linasahau hata majukumu yake. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachojaribu kukionyesha kwa umma ni kwamba tuna tatizo na sisi tunachukua hatua, na mimi mwenyewe ninachukua hatua baada ya kugundua kwamba waziri huyu ni mwongo. Niko naendelea na tunaendelea kufanya tafsiri ya ule mkataba, na nikiamua nitachukua vile vifungu vyote tata niviandike kwa Kiswahili tuvisambaze kwa umma, ili hata mama muuza vitumbua asome, ili mjue mna waziri mwongo kupindukia. Sisi tunaposema huu ni mkataba, yeye anawaambia watu sio makubaliano. Kumbe haelewi kwamba ni kweli kwamba contract, makubaliano ni mkataba, lakini sio kwamba kila makubaliano ni mkataba. Hiyo ni sahihi, hamna anayekataa. Lakini haya makubaliano ya iga ni mkataba
Ni mkataba kamili.
kamili na una liability na consequences kabisa.
Timilifu.
Sasa cha ajabu unatuambia kwamba huu sio mkataba. Sasa tunajiuliza, hivi ulikuwa unajua unachosaini au ulikuwa hujui? Nilimwona mbobezi mmoja wa sheria akawa anasema inawezekana huyu aliyesaini huu mkataba alizidiwa lugha, alikuwa haielewi lugha iliyotumika. Najiuliza hilo swali. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Watanzania wajue, Tumepigwa na tuna namna moja, tukatae na tusigawanyike. Viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa taasisi za kiraia, wenye vyama na wasio na vyama, tuungane pamoja kupiga kelele kuhusu swala hili. Na tukisema twende kwenye maandamano, twende kwenye maandamano. Tukisema twende kwenye mkutano, twende kwenye mkutano mpaka bandari yetu ya Tanganyika irudi. Tukisema twende mahakamani, twende mahakamani. Kwa sasa mimi niko nafanyia kazi research, tumeshamaliza draft na wadau wenzangu tupo, na hata majuzi tulikuwa na mashauriano marefu na Bishop Emmaus Bandekile Mwamakula pamoja na wadau wengine, tumezungumza kuhusu hili jambo, kutafakari. Kwa hiyo tutatoa ilani ya maandamano yasiyokuwa na ukomo, tutatoa hiyo ilani. Lakini tukasema kabla ya hiyo ilani tutoe wito vile vile, na kila mmoja kwenye nafasi yake tujitahidi kutoa wito kwa wenzetu warudi mezani, kwa sababu wao si Watanganyika, au hata kama si Watanganyika, wao si Watanzania wenzetu.
Kuna makada wengi pia wa Chama cha Mapinduzi ambao hawajaridhishwa na mkataba huu, lakini wanaogopa kusema. Unawaambia nini?
Nawakumbusha kwamba CCM ni mtoto wa tano. Moja ya ahadi ya mwanatano, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Hiyo ni ahadi ya kimungu. Kwa hiyo nawaambia wana CCM, hatuna vita na CCM, kwa sababu hiyo bandari ni ya mwana CCM, ni ya mwana Chadema, ni ya mwana CUF, ni ya mwana UDP, ni ya mwana yoyote, ni ya Watanzania wote, sio vita ya kichama. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba tunapinga hili, hatupingi kivyama, kwa sababu tunapinga kama Watanganyika ambao hatuna msemaji. Watanganyika hatuna msemaji, wasemaji ni sisi wenyewe. Bunge tulilotarajia liseme kwa niaba ya Watanganyika likageuka wacheza segere, wanatuzana bungeni kule, utafikiri taarabu.
Unawashauri pia wana CCM ambao hawajaridhishwa na jambo hili watokea hadharani kama kina Mpina.
Na washauri watu, kwanza nimpongeze kipekee sana Bwana Luhaga Mpina. Hawa ni mashujaa, hawa ndio akina Daniel hao, na asirudi nyuma wala asione aibu, asimame. Mbona tulikuwa na akina Deo Filikunjombe, sio walikuwa wanasimama wanazungumza?
Wengi wana hofu.
Kwani G55 walitoka wapi? Wazee wetu wa G55 walioidai Tanganyika kwa uwazi bila hofu walitoka wapi? Wote walikuwa wana CCM au kulikuwa na mpinzani pale? Unaikumbuka G55?
Naam.
Wale walikuwa chama gani?
Akina Mzee Kasaka marehemu sasa.
Walikuwa watu wale walikuwa ni CCM. Kwa hiyo kuwa CCM hakukuondolei Utanganyika wako. Kuwa CCM hakukuondolei wajibu wako wa kutetea rasilimali ya nchi kwa mujibu wa katiba. CCM ni chama ambacho ni chama unachokitumia kama ideology unayoiamini, lakini CCM sio taifa. Na mkiona kinasaliti akisikii, kikataeni. Simameni kama Watanganyika, simameni kama Watanzania. Ifike wakati tujifunze kuishi ndani ya mifuniko ya vyama. Tufikiri kama Watanganyika wenye akili huru. Hili ni mkataba tunaenda kupigwa, tukatae na tujiandae kwamba wenzetu wasipotusikia, unajua tuko hivi, njia nzuri ya kistaarabu ni kusikilizana, kukaa mezani. Lakini wenzetu wasipotusikia, wakifikiri tunatania, na wakumbushe mwanzo wa ngoma milele. Usipoziba ufa utajenga ukuta. It is better wafanye sasa. Na hili swala sio la kisheria, labda kusema eti waongee wana sheria. Hili ni swala wa Tanzania, nchi imevamiwa. Ule ni uvamizi. Soma ibara ya 28. Kilichofanyika kugawa eneo la ardhi kwa masharti yale ni uvamizi ndani ya nchi. Katiba inatuambia nini? Hakuna yoyote anayeruhusiwa kutuzuia kuipambania ardhi yetu na kuirudisha chini ya himaya ya serikali ya Tanganyika au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ile ni property ya Watanganyika ambayo imewekwa chini ya uangalizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. It's not a no man land.
Kwa kumaliza, lipo jambo lolote zuri ndani ya mkataba huo?
Jambo zuri ni ile nia ya kuwekeza, kuleta teknolojia mpya, kuleta watu wenye mitaji ni jambo zuri. Kilichokosekana katika mkataba huu ni ile hali ya kushirikisha wadau, ile hali ya ukiondoa kushirikisha wadau, kuna ile hali ya kuficha mkataba, kwa sababu mkataba huu wa Tanzania hawakuonyeshwa kama sheria inavyotaka, uliliki tu kwa bahati mbaya. Lakini jambo lingine zuri katika mkataba huu ambalo vile vile nalo tusisahau ni kwamba kwa muktadha mzima wa malengo ya kuboresha bandari ni jambo jema. Walichokosea ni kutokuzingatia sheria ya public procurement au masharti yanayokwenda kwenye Public Private Partnership Act. Yale masharti hayakuzingatiwa. Kwa hiyo hivi vitu ndio kwa kweli vimeathiri nia njema iliyoko katika huu mkataba, na wala hakuna mtu anayekataliwa sababu ya uarabu wake au dini. No, lakini usitumie dini au uarabu wako kutaka kuja kukaa kwenye mali zetu ili utuibie, kwa sababu wengine tukiongea wanasema mbona zamani kule hamkusema, mbona mikataba fulani hamkusema. Hatukusema, sheria zilikuwa haziko. Mimi sisemi kama mlevi kutoka tu kwenye juu ya pombe nimekunywa mnazi na ropoka. Nazungumza, ndio maana nimekuambia kuna sheria namba 5 ya mwaka 2015, kuna sheria namba 6 ya mwaka 2017, kuna sheria ya uhifadhi wa rasilimali ya mwaka 2018, kuna katiba ya Jamhuri. Yaani nakutajia sheria tulizotunga ili kuboresha ulinzi na kurekebisha makosa. Sasa sheria tunazo, mtu anakosea, tunamkumbusha, mtu anasema we mdini. Kwani hizi sheria zilitungwa kanisani, si bungeni? Mimi nazungumza kisheria, sizungumzi kama mchungaji wala sizungumzi kama mfia dini. Mimi nazungumza kama Mtanganyika. Na ninaomba Watanganyika wasisikie aibu kujiita Watanganyika. Wao ni Watanganyika na Tanganyika ndio iliyotuletea uhuru ambao uliuzwa au tuliukabidhi kwa Tanzania. Maana nasikia kuna watu wanasema Tanzania bara. Tanzania bara ina maana gani? Ina maana Ukerewe sio Tanzania. Maana bara ni neno linalosharabu kitu. Ukerewe sio Tanzania. Mafia sio Tanzania. Kwa hiyo tunachozungumza ni kwamba Tanganyika ina mipaka yake, iko wazi na bayana, inajulikana. Zanzibar ina mipaka yake, iko wazi, inajulikana. Wote tumejiunga kama Tanzania. Ili twende vizuri, tufanye mambo kwa kuheshimiana, na kila mmoja ajali hofu na haki za mwenzake. Hilo ndio ningeweza kusema. Na lingine ni kwamba wajue tu kwamba tuko tumemaliza hatua za kisheria, tuko tunakamilisha, tunatafakari twende na hatua ipi ya nguvu ya umma chini ya ibara ya 8 ya katiba, au twende tukaiombe mahakama itoe tafsiri. Bado hatujaamua. Kama nilivyosema tuna consultation. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa wadau wote, tuone namna ya kukutana kwa haraka tena ili tukamilishe hili jambo, na hakuna kupepesa wala kuogopa mtu. Kama mtu ataendelea na ukaidi wa kuendelea kulazimisha kuzitoa bure au kuzitoa kwa namna inazozihatarisha rasilimali za Tanganyika, hatutakubali. Hata ikilazimu mbingu na ardhi vigusane, potelea mbali, vitagusana, ila ardhi ya Tanganyika haitaondoka tena. Baba zetu waliipigania, waasisi wetu waliipigania, tulipata uhuru. Tuna mipaka yetu, tuna sheria zetu zinazoongoza rasilimali ya taifa. Watu waache kucheza na hisia zetu, waache kucheza na akili zetu. Upole wa baba zetu na wazazi wetu sio upole wetu. Sisi tumeumia, tumejifunza, hatuko radhi kurudi kwenye yale panya watangulizi na wazazi wetu. Kama walikosea, walikosea. Sisi tunafahamu, tuna elimu, tutaitumia kwa maslahi na pana ya taifa letu la Tanzania. Tuheshimu haki za Zanzibar, tuheshimu hisia za Wazanzibari, tuheshimu haki za Tanganyika, tuheshimu hisia za Watanganyika. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Tanzania. Ili muungano udumu, lazima pande zote ziheshimiane. Asante.
Hivyo ndivyo umemaliza au unataka kumaliza kwa kusema nini?
Kimsingi mi wito wangu ni huu mmoja, na viomba vyombo vya dola. Tumeanza kusikia polisi, nimesikia Dar es Salaam kule wanakimbizana na kijana kukamata, nimesikia kuna kijana mwingine kampuni ya Vodacom. Nionye, accessing information na kuingilia mawasiliano ya watu ni kinyume cha sheria, na hili likiendelea, tutaitisha Watanzania wote tuikatae Vodacom. La pili, Watanzania kila mmoja tusikubali unyonge. Unyonge lazima tuseme tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyanyaswa kiasi cha kutosha, tumedhulumiwa kiasi cha kutosha kupitia mikataba kandamizi isiyojali maslahi ya Watanganyika. Now we should draw the line. Enough is enough. Bunge lirudishe mkataba huo, liubadilishe, au la ijiandae kukabiliana na nguvu za umma chini ya kifungu cha 8(1) na 3 na chini ya kifungu cha 27(1) na 2 na 28(1) na 3. Asante sana. Ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.